Na tukirejelea taarifa hapo awali ni kwamba zaidi ya familia 100 zinatarajiwa kufaidika na mradi wa maji ya Kangu uliokamilika uliogharimu shilingi milioni 800 katika kaunti ya Kitui. Akizungumza wakati wa kukabidhi jamii rasmi mradi huo uliofadhiliwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na shirika la World Vision, gavana wa kaunti hiyo Julius Malombe amesema kwamba mradi huo utapunguza gharama ya maji katika mji wa Mutomo na viunga vyake. Wakazi wa Mutomo ambao walilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji wameelezea furaha yao kuhusu kukamilika kwa mradi huo.
Tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunaitoa mbali, tunachimba visima na ilikuwa chafu. Sasa kuleta huku wanatuambia ni chafu, lakini sasa tumesaidika, tunachota hapa karibu, bei ni rahisi. Sasa vile na imekaribia, biashara imefaidika, nimeinuka, nasomesha watoto, nina vikundi na natoa pesa. Sasa ninaendelea vizuri sana.
The scheme is designed to serve over 100,000 people, that is 20,000 households, and an household in Kitui has an average of 5 people, as well as learning institutions including primary and secondary schools and other tertiary learning institutions such as KMTC. The project total funding as at today is Kenya shillings 840,061,035 shillings.